Ni makubwa. Unapokuwa unapokosa nafasi zaidi ya moja, mbili, tatu, unategemea kufeli katika pambano. Inaamini kocha wangu Benchika, mtaalamu wa makombe, mtaalamu wa CV mengi, amekuja kuikamata timu katika mechi hii ambayo ameiona kule nchini Botswana. Kuna vitu ameviona, baadhi ya wachezaji atakaa nao room na kuweza kuwapa mbinu zaidi katika game tunakutana na Wydad. Naamini kuna vitu tutaenda kuvionyesha vitu vya tofauti kidogo.
Neno lako la mwisho kwa vilabu vyote viwili, kwa mashabiki, lakini pia pamoja na timu kwa maana viongozi.
Of course tukisimama hapa tunasimama kama taifa. Kwa hiyo ule usimba na uyanga tuweke pembeni. Kuna vitu fulani lazima tuweke uzalendo mbele. Naamini kuna watu ambao wanaweza wakawa tofauti na mimi, lakini mimi huwa siku zote ni msema kweli. Mimi naitwa Simba, naitwa Sam Simba, lakini huwa napenda kusema ukweli. Tusimame tuendelee kuisupport timu zetu. Kama mashabiki wa Simba tunapitia kwenye nyakati ngumu, lakini naamini baada ya benchi la ufundi kufanyika, Benchika amekuja na wataalamu wake ambao wanajua yeye nyuma yake wataenda kufanya kitu kizuri ndani ya wachezaji wa Simba. Tuendelee kuisupport timu yetu, ile Simba ni ya kwetu. Naamini katika hii mechi ambayo imechezwa leo kuna vitu kocha ameviona na atakwenda kuvifanyia kazi, na hakika tutafanya vizuri na timu itakaa vizuri. Angalia leo kiufundi, yani kifiziko wachezaji kidogo kama kuna vitu vimeanza kuingia. Kwa hiyo mimi naamini back to back hizi zitajaribu kuwajenga wachezaji wa Simba, watakaa vizuri. Nikirudi kwa watani wangu Yanga. Yanga wana timu nzuri, wana timu bora, wachezaji wanajituma, wana spirit kubwa sana ya ushindi. Wamenifurahisha jinsi gani ambavyo leo wamefungwa dakika moja na kwenda kusawisha baada ya dakika tatu. Ni kitu gani ambacho unaona mchezaji anaamini kabisa kutanguliwa kufungwa goli sio kupoteza point. Wameenda kusawazisha yale makosa ambayo wameyafanya kati ya Mwamnyeto na golikipa wake kuto kupeana mawasiliano. Naamini kwenye mpira ni jambo la kawaida. Ninaamini kwenye mechi zinazokuja watafanya vizuri inshallah.
Katika nini? Katika matokeo yale matatu. Umeelewa vizuri? Mashabiki wa Yanga ni wastaarabu. Mashabiki wa Yanga wanajua wanachokifanya. Mashabiki wa Yanga wanaridhika na kile ambacho kinaenda kujitokeza uwanjani, kwa sababu tayari wakitoka nyumbani wanakuwa wameshaandaa matokeo ambayo yapo kichwani kwamba matokeo ni matatu. Iwe isiwe kwenye mpira lazima matokeo matatu yafanye nini? Yawepo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tumepata draw ni moja katika yale matokeo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja. Yanga wamecheza mpira mzuri. Yanga wamecheza mpira mzuri, wamepossess mpira vizuri, Al Ahly wamecheza mpira mzuri. Ushasoma vizuri. Kwa hiyo kiufupi nikwambie kitu kimoja. Mwenyezi Mungu anasema man yashkuru kalila hata kathira jida. Asiye kishukuru kidogo hata ukimpa kikubwa hawezi akashukuru. Kwa hiyo hii draw usiione ndogo. Huenda Mwenyezi Mungu kuna makusudio mbele amefanya nini? Ameyaweka. Umesoma vizuri? Sisi malengo yetu ilikuwa ni makundi. Sisi hatuidai klabu, hatumdai rais wetu, hatuwadai wachezaji, hatudai benchi la ufundi. Umeelewa vizuri? Hata sisi mashabiki hatuna deni, hatudaiwi na hao wachezaji kwa sababu tayari kile ambacho tulikuwa tunakitaka katika malengo yetu tulishakipata. Tumepewa makundi. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Hii iliyofuatia sasa bonanza sio bana. Mungu anaamua mwenyewe. Kama ulimuomba hatua ya makundi ufike na amekupa. Umeelewa vizuri? Kinachotakiwa na kumshukuru. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiki cha ziada ana hiari akupe au asikupe. Na kama akitunyima mwaka huu, kwa sababu mwaka huu tulipanga hatua ya makundi na wachezaji tuliokuwa nao tumeona kabisa wamekizi vigezo vya kutuingiza nini makundi. Hiyo nyingine sasa iwe ziada ambayo Mwenyezi Mungu akiamua sasa kutupa atupe, asipotupa tutajipanga mwakani, tutachukua watu ambao tayari watakuwa wapambanaji katika kuingia hatua ya robo finali, mwaka unaofuata tutaenda nusu.
Na viongozi wetu wako wazi.
Bwana, mtani wako pia kule nchini Botswana naye ameambulia sare mapema kabla ya mchezo wako huu. Labda baada ya matokeo yale, nyinyi kama wananchi mashabiki mliingia na tahadhari gani uwanjani kwenda kushangilia timu yenu?
Tulijiandaa, umeelewa vizuri. Ukiangalia watu wengi walikuwa na hamasa ile ya Baka Day. Ushasema vizuri, tulijiandaa sisi kuja kuleta hamasa. Na sisi, mimi nikwambie tu ukweli, hakuna mashabiki bora wanaojua kushangilia kama mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wakiingia ndani huwa hawatulii. Ushasema vizuri, mashabiki wa Yanga wakiingia ndani huwa hawatulii. Umeona Waarabu pale walikuwa wachache, walikuwa wanatufanyia fujo. Sio kama uliingia ndani. Walikuwa wanafanya fujo, lakini watu walifanya nini? Walitulia. Lakini kama ingekuwa sisi tuko kwao, fujo zile tungezifanya sisi. Saizi ungesikia kafu tayari, yani hata kuja kucha asubuhi tayari rungu lingefanya nini? Lakini hawa jamaa huwezi kusikia chochote kimefanyika. Hatujui wana dawa gani, wana uchawi gani. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Hamasa sisi ni kawaida yetu kuileta uwanjani, na Tanzania hii hakuna klabu yoyote inayojua kuhamasisha zaidi ya mashabiki wa Yanga. Mimi nikwambie tu ukweli. Ushasema vizuri. Kuhusu huyo mtani ambaye umeniuliza mimi huwa sipendi sana kumtaja. Kwa sababu mchana nilivyokuwa na wewe tunaongea klabuni pale wakati tunachukua jezi. Umeelewa vizuri, jana ilikuwa.
Nilikwambia hivi, mimi sina dua zuri kwao. Niwaombee dua zuri wao nani wangu, baba wangu mzazi wale, dada zangu wale, kaka zangu wale. Mimi niwaombee dua za nini? Yaani sisi sote Tanzania nzima tukae tu tunaungana tunaomba dua kwa ajili yake. Yaani maana tuna kazi zingine. Watu, mimi nahitaji familia yangu iende shule vizuri, isome vizuri, kuna ada, siku kuna mambo gani. Yaani niache kumwomba Mungu mambo ambayo ni muhimu kwangu, nenda nikamwombee dua. Yeye iweje?
Pengine unamwombea dua njema kwa sababu na yeye anawakilisha nchi kama ambavyo wewe unawakilisha nchi kwenye michuano hii ya kimataifa.
Sikiliza brother, nikwambie kitu kimoja. Kila mtu anawakilisha nchi kwa nafasi yake. Mimi siwezi kumwombea dua lolote zuri Simba wa create kwa sababu anawakilisha nchi. Kipi babu? Anakuja kufanya vitu vyake vya ajabu ajabu. Umeelewa vizuri? Ngoja nikwambie kama tumeenda CR Belouizdad, Algiers, sawa? Umeona mpira ulienda kupigwa kule. Tumefungwa lakini tumeona mpaka wenyewe akina ndugu zangu akina Mchome, akina Kisugu au bwana, wanakwambia kabisa ndugu zetu simuona. Yaani umefungwa lakini kuna kitu wamefanya nini? Wamekionyesha. Leo hapa umeona mazingira yalivyo. Tumefungwa lakini tunakubali kwamba kuna, yani tumetoa draw lakini tunakubali kabisa mpira uliofanya nini? Uliocheza. Ndio maana leo hao unaona wote wametulia kwa sababu mpira wameuona. Tumefungwa goli ndani ya dakika 87. Ushasema vizuri. Dakika kadhaa tu goli limefanya nini? Limerudi. Mpira ndivyo unavyotakiwa kaka. Sio ukifungwa umelegea tena ndio basi mchezo umefanya nini? Umeisha. Wametupiga tumewapiga.
Yes. Draw. Baka Day na Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri sana kwenye mchezo huu wa leo. Labda kwa upande wako ukiambiwa, kwa upande wangu naweza nikasema Ibrahim Bacca, labda kwa upande wako ukiambiwa uchague man of the match katika mchezo huu wa leo, kura inamwangukia nani?
Pacome Zouzoua.
Zouzoua.
Ah, yani wewe usimuite Zouzoua tu.
Kwa sababu amesawazisha.
Sawa? Sio Zouzoua, muite Zoa Zoa. Au ukitaka kumwita Zizou, Zidane. Umeelewa vizuri? Mpachike jina lolote zuri ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Ushasema vizuri? Hata ukienda kwenye Biblia tunaambiwa tuitane majina mazuri. Ukienda kwenye Qur'an tunaambiwa tuitane majina mazuri. Zine tumemwona hapo. Yule ambaye alienda kumpiga kichwa nani? Unakumbuka ile kipindi? Materazzi, au sio bwana? Ndio leo tumemwona hapa. Yule bwana mdogo anajua anachokifanya. Yule bwana mdogo anaujua mpira. Mimi katika interview zangu zote nikiuliza kuhusu Pacome Zouzoua anaambia kabisa ukweli. Kama ni mchezaji ambaye wanamuonea Tanzania katika ligi yetu, Pacome wanamuonea. Nikwambie tu ukweli. Pacome anafanya kazi hizi. Kwanza anafanya kazi kubwa sana kuitumikia klabu ya Yanga. Lakini jambo la pili anafanya kazi kubwa sana kuitangaza ligi ya Tanzania. Mshahara anapata wapi? Mshahara anapata wapi? Yanga. Lakini anatangaza ligi ya Tanzania. Issue anaoifanya bwana mdogo, au sio bwana? Ni yani ya nchi nzima, analitangaza soka letu la Tanzania. Ushasema vizuri? Soka analitangaza la Tanzania. Issue anayofanya yeye babu ni kubwa kuliko sisi tulivyotegemea. Ushasema vizuri?
Sawa, sawa, tumalizie na hii nafasi ya timu zetu hizi mbili kwenye michuano hii ya kimataifa. Pamoja na kwamba Yanga malengo yenu yalikuwa ni makundi, mmeshafika. Labda nafasi yenu sasa kwenye kundi lenu kufuzu kwenda hatua inayofuata, ama mmeridhika na hichi hata kama mkiburuza mkia kwenye kundi lenu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, nafasi bado ipo. Ukimwangalia Al Ahly ana pointi 4. Sawa? CR Belouizdad bado hawajacheza, nafikiri wanacheza saa 4, si ndio?
Washacheza jana, wamepoteza kwa Medeama.
Wamepoteza kwa Medeama. Kwa hiyo Medeama ana pointi 3, si ndio? Si ndio? Belouizdad pointi 3. Huyu bwana mkubwa ana pointi zake 4. Sisi tuna pointi yetu moja. Zimebakia pointi ngapi kaka? Michezo imebakia minne au imebakia mingapi? Imebakia minne. Pointi ngapi hizo? 12. Unamtoaje Yanga? Kama mtu anaongoza na pointi 4, unamtoaje? Na hao ina maana wote wametuzidi pointi 3 3, si ndio? Kwa hiyo huwezi kujua mchezo ambao, ndio maana nakwambia hivi, hii ziada anayo Mungu siri yake. Kwa sababu sisi tulichokuwa tumemuomba tayari Mungu amefanya nini? Ametupa. Sasa ameshatupa makundi. Kwa hiyo hii ziada anayo nani? Anayo Mungu. Mungu ana hiari kutupa au kutokutupa. Lakini nikwambie tu kweli, nafasi ya kwenda hatua ya robo finali ipo kwa sababu kuna pointi 12 ambazo tunazihitaji na zipo ambazo tunaweza tukazigomea.
Mtumie salamu rais wako ambaye ni rais, ni bosi wa vilabu vyote hapa Afrika.
Kwanza mimi nimpongeze. Nimpongeze kwa hatua ambayo amefikia, kwa hatua ambayo amepiga. Kiufupi sio kwa kuchaguliwa kwake yeye kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika, sio kwa ajili ya Yanga tu. Hiyo ameitangaza soka letu la Tanzania. Ushasema vizuri. Afrika nzima sasa hivi vilabu vyote hata hao waliowataja. Ushasema vizuri, hao wanyama, kwa sababu mimi nimeshangaa kwani wamejipatika jina la mnyama. Umeelewa vizuri, mnyama anachezaje na binadamu? Mimi nikwambie vizuri, hao wanyama hao unawazungumza wewe, huyo mnyama unamzungumzia wewe, au sio bana? Yeye pia bado anakuwa chini ya nani? Umepatia sana. Tena katika jambo ambalo umezungumza la busara, hilo umezungumza jambo la busara sana. Yupo chini ya engineers. Matatizo yao yote ambayo yanawaandama sasa hivi, fujo, vurugu, matusi, mashabiki wanatukana. Hayo matusi yao yote waende kwa engineer wakashtaki, engineer atajua nini afanye.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kaka, asante sana.
Naomba niongee sasa na watani.